إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu Al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika Ijumaa iliyotangulia tuliwakumbusha Waislamu alama za kiyama, ashratu saa, miongoni mwa alama za kiyama. Tukaeleza pia kwamba jambo la kiyama kabla ya alama ni kuwakumbusha Waislamu, kwa sababu ni katika mambo ambayo ni lazima kwa mu'min aamini kitu hicho, na asiamini kitu hicho itakuwa sio Muislamu. Kwa hiyo ni mambo muhimu ambayo yanatujenga sisi imani zetu na itikadi zetu. Jambo hili la kiyama ni elimu ambayo kama nilivyotangulia kusema, ghaibun la ya'lamuhu illa Allah, ni elimu iliyojificha, halijui jambo hilo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na dalili nyingi kwenye kitabu, kwa maana kwenye Qur'an na kwenye Sunna zimesema hivyo. Na pia jambo hilo hajawahi kulichungulia mtu wa aina yoyote. Jambo hilo hajawahi kulichungulia mtu wa aina yoyote, sio malikan mukarraban wala nabiyan mursal, si malaika aliye karibu wala mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyepelekwa, wala nabiyan mursalan, wala mtume aliyepelekwa. Hakuna anayejua jambo hilo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukataja aya Allah tabaraka wa ta'ala amesema kwenye kitabu chake kwamba Mayahud walikuja kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yasalunaka anis saati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi La yujalliha liwaqtiha illa hu. Wanakuuliza wewe kuhusiana na mambo ya kiyama, wakati gani kitatokea hicho kiyama? Waambie elimu yake iko mbele ya Mola wangu, hakuna anayejua wakati wake isipokuwa yeye. Thaqulatu fi samawati wal ard, jambo hilo limekuwa gumu kwa viumbe ambao wanaoishi mbinguni, kadhalika wale ambao wanaoishi katika ardhi, hakuna anayefahamu. Lakini Allah tabarak wa taala akasema la ta'tikum illa baghtatan, hakiji hicho kiyama isipokuwa kinakuja kwa ghafla. Wayasalunaka kaannaka hafiyun anha, wanakuuliza kana kwamba wewe unakifahamu, wanakutilia shaka kwamba wewe unakijua. Kul innama ilmuha inda Allah, waambie kwamba ilmu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawalijui jambo hilo. Kuna baadhi ya sufia au baadhi ya Shia wanaitakidi kwamba maimamu wao wanakijua kiyama kitatokea siku gani. Mwenye kuitakidi hivyo huyo ni kafiri, na ukafiri wake hauna shaka, kwa sababu anapingana kabisa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa sallam, hadithi ameipokea al-Imam Muslim kutoka kwa Hudhaifa, anasema ittala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam alaina, siku moja Mtume alitutokea sisi, wa nahnu natadhakar, na sisi tunakumbushana kuhusiana na kiyama. Faqala ma tatadhakkarun, jambo gani nyinyi mnakumbushana? Qalu natadhakaru as-saa, asema sisi tunakumbushana mambo ya kiyama. Mtume sallam akasema innaha lan yaqumu hatta tarawna qablaha 10 ayat, hakiwezi kusimama kiyama mpaka muone dalili 10. Fadhakara, Mtume akataja dukhan, kutakuja moshi, dajjal, atakuja mtu muongo, daba, atakuja mnyama, kadhalika watului shamsi min magharibiha, na jua litatoka magharibi kwenda mashariki, wanuzuli Isa, kadhalika akataja na kushuka kwa Nabii Isa, kisha akataja wa Yajuj wa Majuj. Miongoni mwa dalili za kiyama ni kutokea watu wanaoitwa Majuj wa Majuj. Wazungu wanamuita Gog and Magog, ni huyo Juj wa Majuj. Na leo tutajikita hapa kueleza huyo Juju wa Majuj ni kitu gani, na sisi tunajifundisha kitu gani katika visa kama hivyo na habari kama hizo. Allah tabaraka wa taala ameeleza katika Qur'an, katika suratul Anbiya akasema, hatta idha futihat ya'juj wa ma'juj, mpaka watakapofunguliwa hawa Juju wa Ma'juj, wa hum min kulli hadabin yansilun, na hali ya kuwa wao kutoka katika kila mlima wanateremka. Waqtaraba alwa'du alhaq, qiyama kitakuwa kimesimama. Fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru, na pindi hapo yatakapokodoka macho yale ambao wamekufuru. Ya wailana, watasema kuangamia kwetu, Mola wetu, kad kunna fi ghaflatin min hadha, tulikuwa tumeghafilika na jambo hili. Bal kunna dhalimin, bali sisi tumekuwa ni wenye kujidhulumu nafsi zetu. Hatujui kwamba watakuja hawa Juju wa Majuj. Juju wa Majuju ni watu gani? Insha Allah katika hutuba yetu ya pili tutaeleza kwa ufupi, kisha tutatoa faida mbalimbali ambazo zinazopatikana kuhusiana na alama hiyo ya kutokea Juju wa Majuj. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine, tumeona kwamba miongoni mwa dalili za kiyama ni kutokea kufunguliwa watu hao Juju wa Majuj. Ni katika viumbe ambao ni hatari sana. Wanawachuoni wameelezea kuhusiana watu hao Juju wa Majuj, wakasema min dhurriyati Adam, ni kizazi miongoni mwa vizazi vya Nabii Adam wa Hawa alayhi salatu wassalam. Wametoka na Adam na Hawa, kwa maana ni ndugu zetu au kaka zetu. Lakini wengine wanasema huyu hawa Juju wa Majuj, Gog and Magog, wametokana na Adam peke yake, kwamba Adam alayhi salatu wassalam siku moja aliota, fakhtalata maniyuhu biturab, mani yake yakachanganyikana na mchanga, wa khulika min dhalika Yajuj wa Majuj, wakazaliwa viumbe hao Juju wa Majuj. Itakuwa sasa na wao itakuwa baba yetu mmoja, mama mbalimbali, kwa mujibu wa kauli hii. Lakini wameeleza wanawachuoni kwamba wa hadha mimma la dalili la, jambo hili halina dalili yoyote. Qala Ibn Hajar, amesema al-Imam Ibn Hajar, wala nara hadha inda ahadin min as-salaf illa an Ka'b al-Ahbar, hatukuzipata habari hizi kwa yoyote katika salaf isipokuwa kutoka kwa Ka'b al-Ahbar ambaye anachukua habari kutoka kwa Mayahudi. Lakini kadhalika hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam zinamrudisha yeye kwamba hiyo kauli yao sio sawa sawa, kwa sababu kizazi kilichokuwepo sasa hivi na wao Juju wa Majuju wamekuja baada ya Nuh. Kizazi kilichokuwepo sasa hivi chote ni kizazi cha Nuh. Kizazi kutoka kwa Adam mpaka Nuh chote kiliangamia. Waja'alna dhurriyatahu humul baqin. Allah tabaraka wa taala akaeleza kwamba akajalia kizazi cha Nabii Nuh ndio ambacho kilichobaki, lakini kutoka kwa Adam mpaka kwa Nuh kizazi chote kiliangamia. Na wale waliopanda na Nabii Nuh katika safina moja pia kizazi chao hakimepotea. Kilichobaki ni kizazi cha Nabii Nuh, na sisi sote tumetokana na hapo. Kwa hiyo Nabii Nuh alikuwa na watoto watatu maarufu, kuna Sam, kuna Yafith na huyu Abu Turki. Kulikuwa na Sam Abu al-Arab. Kwa hiyo mataifa yamegawanyika sehemu tatu. Kuna mataifa ya Kiajemi, kuna mataifa ya Kisudani na ambayo ni Afrika, kadhalika na wazungu. Kwa hiyo sisi tumegawanyika katika mafungu matatu, lakini sote ni ndugu, isipokuwa kuna watu wametokana na kizazi cha Yafith, wengine ni Sam, wengine ni Abu Tark, ambao hao Abu Tark kuna watu ambao wanaitwa Juju wa Majuj, ni viumbe hao, ni kaka zetu, wapo wameumbwa. Kwa hiyo anasema Ibn Hajar, hao ni katika dhurriyati Nuh, wa Nuh min dhurriyati Hawa, na Nuh ni katika kizazi cha Hawa. Na wametaja wanawachuoni sifa mbalimbali ambazo siwezi kuzitaja katika hutuba yetu kwa sababu kisa chao ni kirefu na wana mambo marefu. Lakini katika mambo waliotajwa kwamba sigharul uyun, wana vijicho vidogo, kadhalika wana nywele ndefu, wana sura pana. Ndio mwingine wakasema kwamba hao itakuwa ni Wachina tu, wengine wakasema hao ni watu fulani, lakini hiyo sana haijathibiti. Lakini pia wengine wakaeleza kuhusu hao Juju wa Majuj kwamba ni viumbe wengine ni wadogo sana kama vile mchele, na wengine wakasema hao wana dhiraa tatu, na wengine wakasema hapana, wana masikio makubwa, mmoja anaweza akatandika jingine akajifanyia shuka akalala nalo. Haya yote wanawachuoni wameeleza mambo marefu kuhusiana na watu hawa. Sasa sisi kwa wakati huu sioni kwamba kuna haja Ya kueleza mambo yote hayo, isipokuwa rudi kwenye tafsiri na vitabu vya aqida na vitabu mbalimbali utayakuta mambo hayo. Mahalu shahid, mimi nataka kueleza kwamba miongoni mwa dalili za kiyama ni kutokea hivi viumbe vinavyoitwa Juju wa Majuj. Na masala haya ni lazima tuamini, kwa sababu ni katika mambo ya itikad. Yoyote asiamini mtu huyo anakuwa ni kafir. Allah tabarak wa taala ameeleza katika suratul Kahfi, yasalunaka an dhil qarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra, watakuuliza wewe kuhusiana na huyu dhal qarnain, waambie nitawaelezea nyinyi kisa chake. Inna makkanna lahu fil ard, hakika sisi tumempa yeye katika ardhi, tumemmakinisha katika ardhi. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, na tukampa kila kitu ambacho anaweza kufikia katika lengo lake. Huyu Dhul Qarnain habari zake nazo pia ni kubwa, ni nzito, kwa sababu Dhul Qarnain ni katika watu ambao wametawala ulimwengu wote, ametawala mashariki na magharibi. Huyu Dhul Qarnain, watu waliotawala dunia ni watu wanne peke yake, ni Dhul Qarnain pamoja na Nabii Suleiman. Hao walikuwa ni Waislamu, lakini wengine wawili ni Namrud kadhalika na yule Bakhtansar. Bakhtansar pia huyu naye alitawala dunia. Wawili walikuwa makafiri na wawili walikuwa Waislamu. Kwa hiyo huyu Dhul Qarnain ametawala dunia akaenda mpaka huko matla'i shams, jua linapochomoza na jua linapozama, fi aini hamiatin, huko chini kabisa kwenye chemchemu ya matope alikwenda akalishuhudia jua huko kabisa, kama Qur'ani inavyoeleza. Hizi sio visa vya mwanaulenga, hivi ni visa ambavyo kwenye Qur'an vinapatikana kwenye Qur'an, sio visa vya alifu ulela ulela mtu ambaye aliota, bali maneno haya ni maneno ya Allah tabarak wa taala kwamba huyu Dhul Qarnain alifika huko matla'i shams, jua linapozama na jua linapotua, alikwenda huko mbali. Sasa pakaelezwa aya tele hapo kuhusiana na huyu Dhul Qarnain ambaye tumesema sisi habari yake sisi huyu tunaiacha, lakini ni kitu gani nataka tueleze? Akasema hata idha balagha saddain, mpaka alipofika kwenye milima miwili, wajada min dunihima qauman, aliwakuta kati ya milima hiyo miwili watu la yakaduna yafqahuna qawlan, watu ambao hawawezi kufahamiana lugha. Huyu Dhul Qarnain alikwenda mpaka huko kabisa mwisho wa dunia kabisa huko, au kama ni mwanzo, lakini akaenda akakuta milima miwili mikubwa, akakutana na watu ambao la yaqaduna yafqahuna qawlan, hawafahamiani ile lugha. Qalu ya Dhul Qarnain, wale watu katika kujitahidi tahidi kwao wakamwambia ya Dhul Qarnain, inna ya'juj wa ma'juj. Hapa ndo mahali shahid, hakika hawa Juju wa Ma'juj mufsiduna fil ard, wamefanya ufisadi katika ardhi. Hawa Juju wa Majuj wanafanya ufisadi katika ardhi. Fahal naj'al laka harajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, je, tukupe wewe ujira utujalie kati yetu sisi na kati wao ukuta, utupigie ukuta sisi hawa. Hawa ni viumbe vibaya sana, watu wenye kufanya ufisadi katika ardhi. Qala ma makkanni fihi rabbi khairun fa'inuni biquwwa, akasema yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alionipa ni bora, mimi sitaki ujira kwetu nyinyi, bali mimi nataka nguvu kazi. Fa'inuni biquwwa, nataka zile nguvu zenu tu. Aj'al bainakum wa bainahum radma, ili niweke ukuta uliokuwa madhubuti. Atuni zubara alhadid, nipeni vipande vya chuma. Hata idha sawa baina sadafain, mpaka alipojaza kati ya vipande vya chuma vile vikajazwa kati ya ile milima miwili. Qala mfukhu, akasema puzieni. Hatta idha ja'alahu nara, mpaka ukawa moto.
Qala atuni ufrigh alayhi qitra, basi njooni au nileteeni shaba iliyonyeyuka ili tujaze. Kwa hiyo shaba ikachanganywa na vyuma mbalimbali, pakajazwa katika ile milima miwili. Famastata'u an yadhharuhu, hawakuweza kukwea, hawakuweza kuupanda huo ukuta ulitandikwa. Lakini watu wa mianjani wanasema kuukwea na kuupanda ni matusi. Wao wakatafsiri kwamba hawakuweza kuufyombera, ndio Kiswahili safi wanasema famasta'u an yadhharuhu, hawakuweza kuufyombera. Wamastata'u lahu naqaba, na vile vile hawakuweza kuutoboa. Ukapigwa ukuta pale kutenganisha kati ya wale watu na hawa Juju wa Majuj. Qala hadha rahmatun min rabbih, akasema hii ni rahma kutoka kwa Mola wangu. Fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. Anasema kiyama kitakaposimama atauvunja vunja ule mlima, wa kana wa'du rabbi haqqan, na itakuwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala imeshatimia. Kwa maana wale watakapotoka siku hiyo mlima utakuwa umevunjika vunjika, ndio wataweza kutoka. Na kutoka kila siku wanaotoboa. Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi yake aliyopokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim, wailun lil-arab min sharri qad iqtaraba futiha al-yawm min radam ya'juj wa ma'juj mithlu hadha wa halaka bi isba'ihi bi al-ibham wallati yaliha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wailun lil-arab, ole wao kwa Waarabu, min sharri qad iqtaraba, kutokana na shari ambayo imekurubia. Futiha al-yawm, leo kumefunguliwa. Mtume alikuja amefadhaika, ameletewa wahi kwamba Juju wa Majuj tayari washatoa kitobo katika ukuta huu ambao umetengenezwa, ukuta madhubuti, lakini washatoboa wao. Mtume akaeleza, akatoa kidole chake akafahamisha wametoboa tayari, mfano wa hivi tayari Juju wa Majuj wametoboa huko tayari katika hiyo milima ambayo sisi hatuujui, wala viumbe hawajafika, wala Amerika pia hawajagundua, wala mataifa makubwa makubwa Russia na wengineo katika NATO na watu wengineo katika binadamu hawajatambua mpaka leo ukuta huo uko wapi. Angalieni uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Na tunaishi katika dunia hii, tunaishi katika dunia hii, na Qur'ani inatueleza kwamba ukuta huo upo. Kwa hiyo sisi ni lazima tumsadikishe Allah tabaraka wa taala kwamba ukuta huo upo na watu wao wapo na tayari wameshatoboa na wako karibu kutoka. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam alifadhaika. Na watu hawa kama tulivyoeleza watatoka katika mwisho wa zama. Takwenda kwa haraka haraka kutokana na wakati. Watatoka mwisho wa zama, watapita katika bahari mbalimbali. Hawa viumbe ni mufsiduna fil ardh. Wakishatoka huko watakuwa wanakunywa maji, watakwenda kunywa maji mto Nile, Kilimanjaro, wapi milima ya Kilimanjaro utaliwa, watakwenda Victoria watakunywa maji. Kila mahali unapojua wewe, wao kazi yao ni kula na kushambulia. Ni mfano wa jaradi katika kushambulia, ni mfano wa nzige katika kushambulia. Leo utapita utaona hapa kuna bwawa, Mtume sallallahu anaeleza. Mtu mwingine akija bwawa halipo. Kama mna bwawa vyenu huko, si Mtopangani, sijui Kilosa, sijui wapi, basi wale wakipita ni dakika 0 tayari washaumeza wote. Nabii Isa alayhi salatu wassalam pia atawakimbia watu hawa na watu wake watakwenda katika Jabal Tur, watakwenda kujificha huko, lakini hawa watu bado wanaelekea tu huko. Allah tabarak wa taala, Mtume anaeleza fayursilullah alaihim an-naghafa. Allah tabarak wa taala atapeleka kwa wao ndege, atawapelekea ndege fi riqabihim, katika shingo zao. Watakuwa hao ndege wanapiga katika shingo, farasa kamauti nafsin wahida, watakuwa wanakufa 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 kwa haraka haraka. Hao Juju wa Majuj ambao ni viumbe waovu katika ardhi, kazi yao ni kufanya ifisadi katika ardhi. Basi wao Watapelekewa ndege, watakuwa wanakufa ovyo ovyo. Na jinsi walivyokuwa wengi, ardhi yote itakuwa imejaa wao, maiti zao. Kadhalika watu hawatoweza kuishi kwa sababu ya harufu yao. Kila ukenda, kila utakapojifungia ni harufu, na unaweza ukafa kutoka na harufu hiyo. Basi Allah tabarak wa taala atalipeleka mvua, fayursilullah, Allah subhanahu wa ta'ala atapeleka amtaran, atapeleka mvua nyingi kwa ajili ya kuondoa harufu. Kisha vile vile ataleta ndege kwa ajili ya kuwachukua wale na kuwatupa katika bahari. Hicho ndiyo kisa cha Juju wa Majuj ambacho mimi nimekieleza kwa ikhtisar, lakini inafaa kueleza kisa hiki Jumaa mbili mpaka Jumaa tatu kwa upana wake. Lakini mtu ni lazima usome Qur'an kwa mazingatio na uelewe tafsiri yake kuhusiana na hawa viumbe. Na hawa viumbe siku ya kiyama wataingia motoni. Wataingia motoni, kila binadamu atawekwa na wao 99, 999 pamoja na mwanadamu mmoja. 99 999 wataingia motoni, binadamu mmoja ataingia peponi, na hao watawekwa na ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wewe usipojitahidi katika amalu njema ukuwekwa na Juju wa Majuj, basi umepata hasara. Omba uwekwe na Juju wa Majuj, kwa sababu 999 ukiwa nao wao wataingia motoni, mmoja ataingia peponi ambaye ni katika mwanadamu. Wewe uko wapi mpaka leo uamini mambo kama haya? Usikufuru, usifanye shirki, usifanye ufisadi katika ardhi, ili uwe na watu wema siku ya Kiyama. Watukufu wa Islam, habari hizi ni habari nzito, watu waziangalie kwa upana wake na wajifundishe ndani yake kwamba mtu usiwe muharibifu katika ardhi, kwa sababu miongoni mwa sifa kubwa walikopo nazo watu hawa ni waharibifu katika ardhi. Na tunao pia vile vile kuna baadhi ya watu hawawezi kukaa na watu isipokuwa ndani yake ni uharibifu na uchochezi ndani yake. Hawa wamechukua tabia za Juju wa Majuju, ni watu waovu, ni watu wa mafisadi ambao kazi yao kuharibu na kurejesha maendeleo nyuma ya Waislamu. Watukufu wa Islam, maneno ni mengi, lakini naktafi bihadha alqadr. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqim.